Yes, bwana mambo vipi? Huyu hapa ni Jacqueline Samuel Jesami kidedea bibi yake tena mtaani na wanamtaa. Leo tunabonga nini? Tunazungumza nini na wanamtaa? Kama kawaida yangu leo na Zamandichi, tutabonga mambo mengi, tutazungumza mambo mengi, nini hawajui, nini wanafahamu, kizingatie bwana. Hii si ndio wiki ya muungano. Vipi wananchi wanajua kuhusu muungano wao? Lakini vipi kuhusu balance diet? Wanajua kuhusu balance diet? Usitoke usibanduke. Behind the camera niko na mwanangu Amos Makali. Usitoke wala usiende popote, niko hapa kukusogezea yale yote ambayo wananchi wanajua. Huyu hapa narudia tena ni Jacqueline Samuel kidedea wa bibi yake. Hii ni wiki ya muungano Tanzania. Kuna nchi mbili ziliungana kutengeneza Tanzania. Ya kwanza ni Zanzibar, nchi nyingine ni nchi gani?
Ni eh?
Wiki ya muungano hii hapa, si ndio?
Sawa.
Nchi mbili ziliungana kutengeneza neno Tanzania. Ya kwanza ni Zanzibar, ya pili ni nchi gani?
Ya pili sasa naona labda Kenya.
Kenya. Okay, kwa Kenya na Zanzibar ziliungana kutengeneza Tanzania. Tisha mwanangu. Bwana, hivi kama tukirudisha miaka miwili nyuma ungekuwa na miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi. Sasa hivi ningekuwa na miaka labda 40.
40. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na 40 na kitu.
Ah, 40 na kitu. Inaweza kufika hata 6, 5.
Ah, hapana. Labda 47 hivi.
Yeah, boy.
47. Ukirudisha miaka miwili nyuma unakuwa na miaka 40. Tisha mwanangu, kazi njema. Bwana, tulikuwa na best huyu hapo kwa design hii hapo tumeanza naye. Mimi bado niko mtaani na mtaa. Oh, usitoke usibanduke. Endelea kukaa na mimi. Tuendelee kusongesha gurudumu. Hii hapa ni Nyanza Farm. Chaguo langu chaguo lako kwa pamoja na kwa chaguo letu. Unaitwa nani?
Naitwa Flora.
Unaitwa Flora. Flora, wewe ni mkazi wa wapi?
Makasa Manda hapa nafanya kazi hapa.
Somanda. Okay, sawa Flora. Bwana Flora, wewe unafanya maisha gani mjini hapa?
Mimi nafanya kazi hapa ya bani hapa.
Ah, sawa. Sasa Flora, unajua hii ni wiki ya muungano Tanzania. Kuna nchi mbili ziliungana kutengeneza neno Tanzania. Nchi ya kwanza ni Zanzibar, nchi ya pili?
Nchi ya pili.
Nchi ya pili
Get some help.
itakuwa Uganda.
Uganda.
Nchi ya pili?
Uganda.
Uganda. Sasa je, tisha mwanangu. Sasa tunamaliza. Kwa nini wazazi wanawakataza watoto wao kula balanced diet? Wanasema balanced diet inakuwaga na masumu sana. Kama wewe ungekuwa ndo mzazi ungeruhusu mtoto wako ale balanced diet?
Hamna.
Oh God, please no! No!
Hamna kabisa. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni sumu.
Ni sumu. Kuna mtoto kula balanced diet, mzazi mtoto asila balanced diet, balanced diet ni sumu. Tisha. Unaitwa nani?
Pendo.
Unaitwa Pendo. Pendo, unafanya issue gani town hapo?
Mimi ni meneja hapa KB.
Okay, sawa. Kwa hiyo tuko na dada meneja, sawa. Sasa Pendo, bwana, unajua hii ni wiki ya muungano Tanzania. Tarehe 26 bwana, Tanzania nchi mbili ziliungana kutengeneza Tanzania. Moja ya nchi ni Zanzibar, nchi ya pili ni nchi gani?
Tanzania.
Nchi ya pili ni Tanzania, ikaungana na Zanzibar kutengeneza neno Tanzania, si ndio?
Yaani Tanganyika.
Ah, kumbe upo kwa mbali. Kwa hiyo ni Tanganyika na Zanzibar.
Zanzibar ndo tukapata Tanzania.
Okay. Ah, okay. Nilijua Tanzania na Zanzibar viliungana vikatengeneza tena Tanzania. Wazazi wanawakataza watoto wao kula balanced diet. Kwa nini?
Wanafanyaje?
Wanawakataza sana watoto wao kula balanced diet. Kwa nini? Wanasema kwamba balanced diet ina sumu sana.
Huo ni ufinyu tu wa akili.
Nice.
Kwa sababu mtu anafanya hivyo kuweka mwili wake uwe bora zaidi.
I am the one, the one.
Ehe, na inategemea na vitu anavyotumia.
Kumbe kweli dada meneja ni dada meneja yaliyo. Sawa, wewe unaitwa nani?
Naitwa Priska.
Naitwa Priska. Unafanya biashara gani? Ndio vitumbua hapa eh?
Nauza vitumbua.
Okay, sawa. Priska, unajua hii ni wiki ya muungano. Tanzania bwana, hii wiki ndio wiki yake ya muungano.
Najua.
Kuna nchi mbili hapo katikati ziliungana kutengeneza neno Tanzania.
Zanzibar na Tanzania na Tanganyika.
I am the one, the way your time.
Ah, okay, kumbe uko vizuri. Kwa nini wazazi wanakataza watoto kula balanced diet? Bana, la mwisho, kwa nini wazazi wanakataza watoto kula balanced diet? Sema basi. Unajua mzazi anakataza kitu kikiwa kibaya. Sasa kwa nini mzazi anamkataza mtoto kula balanced diet?
Ni upungufu wa kinga mwilini.
Ah, balanced diet ni upungufu wa kinga mwilini. Huyo alikuwa ni Priska. Priska, eh? Bwana, kazi njema, asante.
Asante.
Okay, bwana, tuendelea kuzunguka mtaani, tulikuwa na Priska na biashara yake. Wewe usitoke, mimi niko hapa kwa ajili ya kusogezea mambo mazuri mazuri mazuri. Unajua bwana, hii wiki ni wiki ya muungano Tanzania, si ndio?
Ndio.
Tanzania ilipatikana kutokana na muunganiko wa nchi mbili. Ya kwanza Zanzibar, pili
Tanganyika.
Tanganyika. Kwa nini wazazi wanawazuia watoto wao kula balanced diet?
Eh?
Kwa nini wazazi wanawazuia watoto wao kula balanced diet? Lakini mzazi mpaka akazuia kitu kina madhara, si ndio?
Sijajua mpaka sasa hapo.
Lakini si mpaka mzazi akazuia kitu inamaanisha kwamba hakina nini?
Ingekuwa anamfanya mwanawe awe na balance ya tumbo lisiyokuwa sana.
Oh, okay, tisha mwanangu, sema Nyanza FM chaguo langu kama ile pale.
Nyanza FM chaguo langu.
Okay.
Mwanzo.